Karibu fahamu mawili matatu kwenye sehemu ya la kujuzwa. Ripoti ya Wizara ya Ardhi ya mwaka 2017 ilionyesha kwamba kuna hati miliki milioni 5.6 zilizopeanwa kati ya mwaka 1963 hadi mwaka 2013 nchini. Hati miliki milioni 2.4 zikapeanwa kati ya mwaka 2013 na 14, huku milioni 1.1 zikiwa ni hati miliki zilizopeanwa kati ya mwaka wa 2014 hadi mwaka 2017. Tume ya Ardhi nchini ilibatilisha ama kuzichukua hati miliki 2500 zilizopeanwa kati ya mwaka 2013 na 15, huku hati miliki 4000 za mwaka 2016 vilevile zikichukuliwa na tume hiyo. Katika kaunti ya Kilifi, serikali kuu ilitoa hati miliki 81,000 kati ya mwaka 2016 na 2017. Umiliki wa ardhi nchini Kenya ni kama ifuatavyo. Ardhi huru ama freeland humilikiwa na watu kwa muda usiojulikana. Ardhi ya kukodisha huwa inamilikiwa kwa muda, muda huo ukisha unaweza kuongezwa. Ardhi ya jamii ama customary huwa inamilikiwa na jamii fulani na watu maalum huwa wanaidhibiti ardhi ile. Ardhi ya umma ama state huwa ni ardhi ambayo inamilikiwa na serikali kwa ajili ya Wakenya. Ripoti ya ardhi nchini mwaka 2018 ilionyesha kwamba mwaka 2018 kuna vipande vya ardhi 1128 vya hekta 800,000 vinavyomilikiwa na watu wasiokuwepo katika kaunti za Pwani. Umiliki wa ardhi wa watu wasiokuwepo ndo tatizo kuu la ardhi huko Pwani. Eneo la maili 10 katika ukanda wa Pwani limeathirika zaidi na wamiliki hewa, eneo hili likijumuisha kaunti za Kilifi, Kwale, Mombasa, Lamu na Tana River. Wamiliki hewa wa ardhi Pwani ni kama ifuatavyo: Kwale hektea 24,000, Kilifi hektea 26,000, Mombasa hektea 51,000, Malindi hektea 22,000, huku Tana River ikiwa na hektea 1,400. Nchini Kenya wakazi 600,000 wanaishi kama maskota kwenye mashamba ya mababu zao, huku familia 70,000 zikiwa zinaishi kwenye ardhi ya jumla. Hilo ndo la kujuzwa. Naam, mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama Kimasomaso tukiwa tunajadili swala la ardhi kutoka kaunti ya Kilifi. Niko na Mheshimiwa Stewart Madzayo, niko na Michael Chiko kiongozi wa vijana, pamoja na Nicholas Wanyepe. Wanakuita mheshimiwa hapa japo hukupata kiti cha ubunge wa Kilifi South. Hilo si neno, utalitatua kama alivyosema James hapa, ingawaje anawaponda vichwa wanasiasa kwa mpango. Naam, tuanze na hapa mbele alafu nyuma pale.
Okay.
Katu
Okay, mimi kwa majina naitwa Pote Mkanyi. Mimi nimetoka hapa Mtwapa, maeneo ya Mtomondoni, na pia ni skota sugu.
Skota sugu.
Skota sugu. Kwa nini tuchague viongozi?
Mnakuramba.
Kwa sababu tuna kura, eh? Na sote hatuwezi kwenda bunge, lakini lazima tumwakilisha, tuwakilishe kule. Kwa hivyo kitu ambacho nasema ni kwamba hata japokuwa sisi wananchi tuko na jukumu, lakini yule kiongozi pia ana jukumu kubwa sana la kutuwakilisha sisi kule. Lakini shida ni kwamba viongozi tunawachagua na matumaini makubwa sana kwa wale ambao wanayasema, na wanatumia mbinu mbalimbali ya kushika huyu mlala hoi pale mashinani, lakini wakienda kule viongozi hao hawarudi tena huku chini mashinani.
Ndio hawa washarudi.
Ndio hawa sasa.
Washarudi, kwa hivyo usiseme hawarudi.
Sasa mmefanya vizuri kabisa kuwaleta. Ngoja leo sasa tuwaulize maswali.
Naam.
Sababu kama okay, ni sawa sawa.
Auliza swali lako uko na sekunde 30. Naam.
Kama labda viongozi tumewachagua na wanalaumu serikali kuu, na mheshimiwa Seneta Madzayo yuko katika serikali kuu kama senator, jaji ambaye amekomaa na maswala hayo ya ardhi yako, na kama labda amekinyagiwa kule, hakuna siku hata moja alikuja chini kwa mwananchi kusema ya kwamba nimeloji complain kule katika act labda ya ardhi, lakini imekataliwa, wananchi tufanye nini? Ndio tukajua kwamba labda swala hili analishughulikia, lakini amekinyagiwa kule.
Lakini amekanyagiwa.
Sio wananchi tukajua Progress labda imefika vipi.
Kwa hivyo mwataka tu aje awaeleze progress. Ashayapata.
Unaona?
Tusikie hapo nyuma bwana mwenye miwani. Naam.
Mimi nataka kuwekea lawama.
Jina lako mwanza?
Jina langu ni Gideon Tangai Chinando, ama kipenda utaniita Matambo. Mimi swala la viongozi naona kidogo wamezembea. Kwa sababu gani? Hata kama county government haina uwezo wa kununua shamba, lakini bado ina uwezo wa kuzuia maovu ambayo yanahusiana na shamba yasifanyike. Kwa mfano, labda ni kama siku tatu mbili zimepita, Mwereni county ya Kwale County, Mwereni ni Lungalunga huko Kwale County, kulienda basi tatu ya familia 10 kutoka Nairobi na Nyeri. Wanasemekana wamenunua shamba kule eka 3,000. Na baadaye Mvurya alisimama akasema hawa watu hawana shamba, na kama wanasema wana shamba waende kotini. Bado sijawahi sikia Kingi akisema hili shamba ni la maskota na haliwezi kufanywa ABCD, kwa hivyo mimi nitasimama kidete kwa ajili ya swala hili la shamba hii. Na kama ipo sijawahi ona. Kwa hivyo viongozi kidogo naona wamelegeza kamba, si kidogo ni sana. Manake kama alivyosema huyu, kulingana kwamba kama kuna utata na kule amekanyagiwa, akuje atuambie huyo Kingi kwa mfano, na mwingine na mwingine.
Naam.
Angalau tungekuwa na ufahamu ya kwamba kuna utetezi fulani katika swala hili.
Mambo unaendelea.
Mimi nakaa Mikanjuni na bado ni squatter sugu, na tumepigania paka Charity Ngilu alikuja kusurvey shamba yetu, na naamini tuna wakazi wa Mikanjuni wako hapa mpaka leo hatujaambiwa title deed ndio hii.
Hapo hapo. Kwa hivyo wale sugu ni kumaanisha hamuondoki, hamtoki, ama ukisema sugu mwamaanisha nini?
Asante. Hatuondoki, hatutoki.
Haya, sasa nataka mama mwanzo, manake mmenyamaza sana. Wako wapi? Hapa mbele, alafu tutamaliza hapo. Sekunde 30 tu, swali ama maoni?
Kwa majina naitwa Beatrice Achieng' Onyango nikiwa mkaaji wa Mtwapa. Nami naweza kuchangia kidogo nikisema ya kwamba swala hili la land imekuwa shida hapa Pwani kwa sababu ya viongozi wengine waliotangulia kuitumia kama risasi ya kisiasa. Ikachukuliwa na serikali kuu wakituelewa kwamba sisi shida yetu ni mashamba. Na serikali kuu tukiangalia kama mwaka jana walikuja na wakasema kwamba tutawaletea title deed, ni kwa sababu wanatutongoza wakitaka kura zetu. Washajua shida kuu kulingana na wale viongozi ambao wametangulia ni kwamba sisi tunajulikana tuna shida ya mashamba. Hasa wale wanaitumia wakitudanganya kwamba mtaletewa. After all tunaletewa title deed ambazo hata ni fake. Sasa mimi nasema hivi, swala hili tunaposema kwamba ni sugu, kuna wakati tuliletewa Dr. Swazuri kama waziri wa lands, akijulikana kwamba yeye ni Mdigo na ni wetu wa hapa.
Mwenyekiti
Ni mwenyekiti huyo wa hiyo bodi kabisa. Swazuri huyu tunataka kusema kwamba hakuna lile alitatua yeye mwenyewe pia kama mcost. Kama tunaelekeza vidole kwa viongozi, na viongozi tuseme kwamba kila mtu ni kiongozi. Unapofanya kazi we ni kiongozi, ukichaguliwa na serikali kuu we ni kiongozi. Tukisema hawa wanasiasa peke yao ndio viongozi, basi swala hili la siasa halitaisha.
La ardhi.
Maana la ardhi halitaisha. Maana Bwana Wanyepe amejaribu, amelipigania kwa uwezo pale anapoweza yeye. Na pia kuna wakati alikuwa pia na lawama Bwana Wanyepe. Maana ile shamba la Osenderi, mimi nilikuwa mmoja wapo wa kwenda pale. Kuna watu walitoshwa pesa, wakatoa, unatoa pesa ukiambiwa kwamba utakatoa sehemu yako. Baada ya pale wale wakija tulimwagiwa tear gas. Ile pesa hatujui hatukuregeshewa, zilienda. Sasa swala hili latumiwa kama ni fimbo la chapatoto. Nikitaka kuomba kura nitaomba kura kwamba mimi nitawatetea mashamba. Yako wapi hao mashamba? Wewe mwenyewe ni squatter ukitudanganya sisi. Sasa mimi nasema serikali kuu, vile Mheshimiwa Samindago amesema, yeye ombi lake ni hii swala la land liwe devolve. Ikija huku chini hata wao wenyewe watakuwa na nguvu.
Yale Bwana Chiko anazungumza ni kwamba huku chini iwe devolve, ndio ma MCAs wapate nguvu waweze kututetea hapa katika county assembly yetu, tuweze kufaulu katika hili swala.
Naam. Na mwelekezi wangu ananiambia muda umekwisha, itabidi tuchukue maoni ya mwisho.
Asante.
Mheshimiwa Sami, kaa hapo hapo, nitakuhitaji tena, utatoa yale maoni yako ambayo uko nayo. Sekunde 30 tuamalizia tu.
Maoni yangu kubwa ni kwamba serikali inajua na pia tumefanya land audit katika Coast Province, wanajua hotspot areas ambazo maskoto wamekaa. Serikali ina uwezo wa kuweza kununua ili wananchi waweze kupata ardhi zao. Na pia maombi yangu makubwa, serikali iweze kupokonya wale watu waliopewa katika beach plots. Watu wengi, watu wa pwani hata mmoja. Mimi naweza kuchukulia kutoka Mtwapa mpaka nikisema Kilifi, hakuna mtu wa pwani hata mmoja. Waliopewa ni matajiri watupu wa kutoka Nairobi, waliofanya kazi serikali kuu, wamefanya ameritaya, yeye amepewa mshahara pensheni yake, alafu yeye ameiba ploti yetu.
Kwa hivyo mwataka bichi nyinyi.
Tunataka warudishe hizo plot.
Wa pwani mwataka bichi.
Zizo beach hatuna.
Haya. Na Mchiko, sekunde 30.
Unajua
Naona Wanyepe amepandwa na mori kweli. Ehe.
kama alivyosema Mama Betty, ni kweli kabisa, kiongozi si mwanasiasa peke yake. Swala hili la ardhi, kila mmoja tuwe na ile kitu inaitwa collective responsibility. Yule aliye na uwezo wa kulisukuma mpaka mahali fulani, basi afanye hivyo.
Naam.
Lakini tukianza kusema kiongozi wa siasa, yule mwanasiasa tulimchagua, maana kusema ule kweli, na sisemi natetea. Hata nafikiri wewe Bwana Ndago pia utaniunga mkono. Wewe una mangapi ambayo yanakufuata hapo kwa nyumba? Si ni mengi. Kuna fees, kuna magonjwa, etc ama halka, nani na mengineyo. Ni sawa sawa. Lakini ile niliyokuambia inawezekana. We nenda pengine hapa kwenye mdahalo hutakubaliana na mimi, lakini mnao uwezo kwa sababu budget ya county inajadiliwa kwa county assembly, ndivyo sivyo? Kwa hivyo mnaweza pia ndivyo.
Anasema sivyo.
Nyinyi ndio mnajua masuala ya budget ya county inajadiliwa katika inaitwaje,
Bunge la kaunti.
bunge la county inapitishwa hapo, si ni kweli? Kwa nini msipitishe huo mswada? Maanake kusema hivyo ni kwa sababu gani?
Ni pendekezo lake, mtaliangalia kisheria muone kama linawezekana au la.
Mimi
Muda wako umekwisha Chiko.
pia nimepiga dakika seconds 5 tu nimepiga, na hiyo ilikuwa kwa mojawapo ya sera ya Jubilee Kena Mwaboza ndani ya Mombasa County, ya kuwa watachukua yale mashamba watalipa, lakini kule ilikuwa ni baadaye kuna zile land rates watoe mpaka kipindi cha muda fulani, alafu hiyo itaishi, ambapo pia tunaweza sisi wenyewe huku tukajaribu kuyatatua.
Sekunde 2. Naam, Mheshimiwa Seneta, tukimalizia.
Mimi ningesema ya kwamba serikali ambayo inaongozwa hivi sasa na Uhuru na Ruto ina jukumu kuona ya kwamba Kenya mzima na hususan watu wa Kilifi County na Pwani kwa ujumla, kuona ya kwamba imekuwa na nia ya kisiasa. Kama waliweza kufanya kitendo kama hicho wakati kule kuna waitiki, warudi hapa wafanye vile vile hapa kwetu Mtomondoni na maeneo yote ambayo wakaazi wa Kilifi wanaishi, ili hili jambo la squatter lipate kufika mwisho. Bila hivyo, mimi sikuchaguliwa kwenda ndani ya bunge la Senate ili kuwa kama bibi harusi ama bwana harusi, ninyamaze niweze kutekeleza masuala ya wale wanaotaka. Tutapingana, tutapingana, tutalumbana hapo ndani mpaka kuona ya kwamba mashamba ya watu wa pwani yamepatikana.
Naam, shukran sana. Kauli ya mwisho, tutapingana, tutalumbana, tulumbane. Hao ni wapwani, ni kauli ya seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Shukran sana kwa kuweza kutafuta muda kufika kwa nasi. Michael Chiko, kiongozi wa vijana Kilifi, asante pia kwa kufika, pamoja na bwana Nicholas Wanyepe ambaye ni mwanaharakati na vile vile mwanasiasa tajika, ingawaje hakupata kiti huku katika kaunti ya Kilifi.
Asante.
Asanteni sana washiriki wangu kwa kufika nyote katika ukumbi wetu leo na kuweza kujadili swala hili sugu la ardhi. Mtazamaji, ada ya kila kitu, kila jambo ni tamati baada ya awali, yani mwanzo na mwisho. Na kufikia hapo nafikia mwisho wa kipindi Kimasomaso. Nasema asante sana kwa kuwa nasi leo tukiwa tulikuwa tukijadili swala hili la ardhi. Wasemavyo ada ya mja kunena, mungwana ni kitendo. Wamesema viongozi, wakasema vile vile wananchi, lakini je, suluhu litatoka wapi? Hayo tutasubiri kuona viongozi wa kaunti ya Kilifi wakiwajibika.
Kutoka Gasaro Hotel hapo Mtwapa sina la ziada. Lofty Matambo na kuwageni shukran za dhati kwa wapiga picha, waelekezi, watayarishi, fundi mitambo na wanasa sauti wote waliofanikisha mpango mzima. Endelea kutazama KTN News kwani kimbwanga na kuacha nacho, alafu taarifa kuntu za Kiswahili KTN leo weekendi zinakujia. Kwaheri.